There is a terrible sin upon us. Kuna dhambi ya kutisha juu yetu. As a people, kama watu, that we have permitted our church, tumeruhusu kanisa letu, church members, waumini wetu, to dress a manner inconsistent with their faith. Tumeruhusu washiriki wa kanisa wavae kinyume na imani. We must arise at once. Lazima tuinuke mara moja and close the door, na kufunga mlango against allurements of fashion, dhidi ya mauzauza ya mitindo. Unless we do this, isipokuwa tumefanya hivi, our church will become demoralized. Kanisa litapoza. Lakini kwa nini iko hivyo? Leo kuwa mjini eti ni kuvaa kama wahuni. Unavaa kama muhuni. Baada ya kuvaa nguo unavaa chandarua. Unavaa kitu kichwani mpaka saizi ya kichwa ina compete na saizi ya kiuno. Na Mungu amesema hata nywele za vichwa vyetu vime. Unataka kuniambia hata wigi imehesabiwa? Nani atahesabu wigi? Kama Mungu mpaka ana count hairs. Kama ana count hicho kitu. Anaeleza matindo ya mavazi ni kitu kinachowatenga watu kwa Mungu kuliko nguvu yoyote ya uovu. Wewe uliye na mke, nenda ukae vizuri. Fashion itatenga mke wako. Vijana ambao wanacheza na fashion, wa kiume na wa kike, wanajitenga na uso wa Bwana, wananempesha ubinafsi. Kabla hatujavuka Yordani kuna shiti. Dhambi ya ulavi na ulevi, dhambi ya uzinaa. Ndio Yesu alisema kama wakati wa Nuhu, kama wakati wa Sodoma. Kutoa uaminifu wa matoleo ni ishara nafsi iko kwenye kiti cha enzi. Tabia ya uasherati ni ishara nafsi iko kwenye kiti cha enzi. Lakini wewe usalipo, sali hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, tusamee deni zetu kama sisi tuwasamee wadeni wetu, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.